Watu wa redio jamii. Redio muhimu sana, muhimu sana. Nyinyi ndio mnaye wafanya watu wa eneo lile kwanza wapate habari ambazo wanazihitaji, pili wawe sehemu ya kutoa maoni yao. Kwa hiyo haina maana wengine hauna muhimu, la hasha. Pia nyinyi mnao umuhimu mkubwa sana. Lakini nimekuja kujua kwamba Watanzania wengi, ndugu Kisaka, wanasikiliza sana redio, jambo ambalo sikulielewa. Unajua mijini tunaangalia sana television, lakini hawa wenzetu sasa hizi wako mashambani wanahamia, wanavuna, yuko na redio. Na redio akitune tu mara nyingi ya kwanza ni redio jamii. Kwa hiyo mbele ya safari huko, na ndio maana hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi hii ya mwaka 2025-30, miongoni mwa maeneo ambayo tumeyapa umuhimu wa kuyaimarisha ni redio jamii. Wizara yetu kushirikiana na TCRA, sababu ndio redio ambayo iko karibu na wananchi. Na wenzetu wengine wanapenda zaidi redio kuliko television. Wanasema mwanadamu kwenye kusikia linabaki zaidi kichwani kuliko kwenye kuona. Na ndio maana mara nyingi sana wako viongozi wa dini hapa, siku hizi tu ndio tumeacha, lakini zamani ilikuwa tunaambiwa fumbeni macho tuombe. Sasa siku hizi tunaomba tumetoa macho. Kwa hiyo hata hatufumbi macho tukabaki na Mungu. Unaomba umeangalia, mwingine anapiga miayo unashtuka, una connection na Mungu inapotea. Kwa hiyo mimi nadhani ndio utaratibu kwamba tufumbe macho tuombe urudi tena, ili baada ya hapo basi wewe, unless akili yako ina mawenge sana, utakuwa unaona hata kwenye kufumba macho. Lakini watu wasikilize redio. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Kwa katika kipindi hiki cha uchaguzi, wakati namalizia hotuba yangu, waandishi wa habari mnahitaji kuwa wazalendo zaidi. Na nini maana ya kuwa wazalendo zaidi? Wazalendo zaidi haina maana muandike propaganda. Hapana, muwe wazalendo zaidi kwa kuwa walinzi wa amani ya nchi yetu, walinzi wa umoja wa nchi yetu, walinzi wa ukweli, lakini wajenzi wa maelewano na wasimamizi wa uwajibikaji kisiasa. Kwa hii ni nafasi yenu kihistoria ya kuhakikisha uchaguzi wa 2025 unakuwa wa amani, haki na uwazi. Kama mnavyoona, waandishi wa habari, mkutano huu mmekutana pamoja na jeshi la polisi. Maana yake mtafanya kazi kwa ushirikiano kuhakikisha usalama wa waandishi wa habari, lakini pia usalama wa wananchi katika kipindi chote kuelekea uchaguzi. Lakini pia nawasihi waandishi wa habari nanyi kuzingatia sheria na maadili ya taaluma yenu na mshirikiane na vyombo vyenu vya ulinzi na viongozi wa serikali katika kutekeleza majukumu yenu. Ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitumie fursa hii kuipongeza tena timu yote ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari pamoja na Jeshi la Polisi kwa kuandaa mafunzo haya. Baada ya kusema haya, naomba sasa nitangaze rasmi kuwa mkutano wa wadau wa habari kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 ambao umehusisha wadau kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ikiongozwa na mkoa wa Mbeya, ikishirikisha mkoa wa Ruvuma, Njombe, Songwe, Rukwa na Katavi, umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kunivumilia.
Asante sana ndugu mgeni rasmi kwa kutufungulia mafunzo yetu, na inaomba uridhie tupate picha za kumbukumbu, na picha zitakuwa kwa utaratibu ufuatao. Tutaanza na makamanda wa polisi wa mikoa ya Mbeya, Ruvuma, Njombe, Songwe, Rukwa, Katavi na Iringa. Karibuni sana. Wapiga picha tafadhali. Maafisa polisi jamii tujiandae.
Asante sana makamanda. Maafisa polisi jamii, watoa mada na viongozi wa dini tujiandae. Asante sana. Watoa mada pamoja na viongozi wa dini karibuni. Maafisa habari kutoka Jeshi la Polisi tujiandae. Maafisa habari kutoka Jeshi la Polisi. Asante sana. Maafisa habari pia wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini tujiandae. Asante sana. Maafisa habari karibuni. Waandishi wa habari na watangazaji kutoka mkoa wa Mbeya tujiandae.